Pombe haramu. Naibu mwenyekiti wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya NACADA, Njeri Mathu, ameelezea kuwa nia njema kutoka kwa kamati ya kitaifa imeleta mafanikio makubwa katika kuondoa uuzaji wa pombe haramu katika maeneo mengi humu nchini. Haya yanajiri huku zaidi ya watu 2,000 wakikamatwa katika kaunti ya Machakos kufuatia msako mkali unaoendelea dhidi ya pombe haramu. Nelson Mwereza ana mengi zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Vita dhidi ya pombe haramu na vileo vya daraja ya pili humu nchini viko kwenye mkondo sahihi huku serikali ikiendeleza vita hivyo kote nchini. Njeru Mathu ambaye ni naibu mwenyekiti wa shirika la kitaifa la kupambana na matumizi ya dawa za kulevya humu nchini NACADA ameeleza kuwa nia njema kutoka kwa kamati ya kitaifa imeleta mafanikio makubwa katika kuwaondoa wauzaji wote wa pombe haramu.
Yeah, I'm the vice chair NACADA, and the campaign is going on well. We have the goodwill of the executive, and we are very excited about it. We got the 25 guidelines from the CS Kindiki the other day. Yesterday we had the endorsement of the measures by the cabinet, so we are good to go.
Katika kamata kamata ya pombe haramu kufikia sasa zaidi ya watu 2,000 wamekamatwa katika kaunti ya Machakos za kufuatia msako wa pombe haramu. Na haya ni kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Machakos Josephine Ouko ambaye alizungumza hii leo baada ya kunasa zaidi ya chupa 5,000 za pombe haramu huku washukiwa wawili wakitiwa mbaroni.
So yesterday we had a chase from Kangundo to Machakos to Mwala and even to Thika. These two vehicles you are seeing. We got intelligence and we were able to follow them and we were able to nab the two vehicles. Can you imagine a small vehicle like Probox carrying 100 boxes of these drinks, and each box contains 24 bottles. That brings us to about 2,400 bottles. One vehicle, small vehicle like a Probox.
Kulingana na kamishna huyo, zaidi ya wafanyabiashara 2,000 wa pombe haramu katika kaunti ya Machakos wametiwa mbaroni na baadhi yao kufikishwa mahakamani na kuahidi kwamba wataendelea na operesheni ya kuwanasa wanaoendesha biashara ya pombe haramu.
They have also been threatening our officers and telling them, hii kazi hamutawezana nayo, ile pesa tuko nayo ni mingi. But we are telling them the time is up and we are not going to continue with this nonsense. And I want to thank members of the public because they have been giving us intelligence about where these things are being stored, where they are being produced. And I want to congratulate my team right from the sub-counties to the counties.
Aidha, ametoa wito kwa wananchi kuendelea kushirikiana na maafisa wa polisi kutoa habari kwa idara ya polisi ili kufanikisha vita dhidi ya pombe haramu.
We are working hand in hand with the Machakos County government, and as you can see, they also said that they are going to do re-inspection and issue new licenses. So we are saying that Machakos has to be cleaned and we have to do legitimate business and we also have to protect our people.
Nelson Mwereza, TV47.